Na mtazamaji, tuendelee na taarifa zetu asubuhi ya leo ambapo baadhi ya viongozi kutoka eneo bunge la Ikolomani wamejitokeza na kushtumu vikali matamshi yaliyotolewa na seneta wa kaunti ya Kakamega Daktari Boni Khalwale ya kuwataka wawekezaji wa kampuni ya kuchimba dhahabu ya Shanta kuondoka eneo hilo mara moja. Kwenye mkutano uliowaleta pamoja wachimbaji migodi wa dhahabu kutoka eneo la Ikolomani katika kijiji cha Isulu, viongozi hao wakiongozwa na Jimmy Makotsi wametaja matamshi ya Khalwale kama ya kisiasa na wala sio ya maendeleo. Wamesema kwamba Khalwale alitumia lugha ya uchochezi, kwani mwekezaji huyo analenga kuhamisha familia kadhaa kutoa nafasi ya kampuni hiyo ili kuendelea na kazi yao.
People who are around this area are going to be evicted so that the miners can come and start their mining, which was a lie. It was a pure propaganda. And I think all members, ilikuwa propaganda, sio? Yeah. So we are now telling the senator to desist, or the senator and the area MCA to desist from lying people about the gold mining. And the residents of this area, I think we have unanimously agreed that the Shanta Gold Company.
Kutembea hapo chini itakuwa na vents za kuelekea kwenye mawe tofauti ambayo iko na dhahabu, na hakuna mtu yeyote ambaye atahamishwa kutoka Ikolomani apelekwe pahali pengine kwa sababu nafasi inahitajika kujenga mine. And that the development issues program that has been agreed upon be allowed to proceed.
Kuna wale ambao hawataki Shanta wenye wako na investors wengine. Sasa hao watu wenye wako na investors wengine ndio wanaeneza uvumbi kwa watu wetu wakisema ya kwamba Shanta wanawahamisha, Shanta wanawahamisha. Shanta hawatuhamishi. Shanta tumekubaliana nao watafanya kazi. Sisi kama tuko kwa ground tumeishi tukikula na tukiendelea na maisha yetu.
Wakati unaona watu wanaanza kujibizana hadharani hivi, is a warning shot to us the leaders and the decision makers kwamba if we don't manage this problem, if we don't manage this process yenye inafanyika Democratic Republic of Congo inaweza fanyika hapa. Na hiyo tamaa yako ya kusema ati unapenda nani, hupendi nani, afanye mambo yetu ya dhahabu, where is the corporate social responsibility yenye huyo mwekezaji amefanya hapa? Hii 72 kilos per day, 800 million shillings per day, imekuwa ikitoka kwa jina ya exploration. Yaani Shanta inafanya utafiti. Shanta Gold Limited, good investors, my friends, we speak English with you. Today is the end of exploration in Ikolomani. Vandu bula strong hapa, tukiona mtu mwenye anataka kusanya hapa anafanya exploration, khulabira naye khali mwenye mukhu. Your boss is watching it in London. Let her know that not a single home can be displaced in Kakamega. 70 years wazungu wamekuwa wakifanya mining of minerals in Congo. Hakuna Mkongo hata mmoja mwenye ametajirika kwa ajili ya hawa wazungu kuwapiganisha. Ati wanataka dhahabu yetu hiyo ikienda Ramula, ikitoka Ramula ndio irudi huko.